Was sent to duty.
Huku majaji saba katika mahakama ya juu wakijiandaa kusikiza kesi ya upinzani inayopinga ushindi wa Rais Kenyatta kwenye uchaguzi mkuu uliomalizika, naibu wa Rais William Ruto amewataka viongozi wa mrengo wa NASA kuwahimiza wafuasi wao kuwa watulivu na wenye kuzingatia amani kote nchini. Ruto akichukua fursa hiyo kuwaomba Wakenya wote kwa jumla kurejelea shughuli zao za kila siku na kuiachia mahakama ya kilele kufanya kazi yake.
Viongozi wanachaguliwa na wananchi, na hiyo kazi tayari wananchi wametekeleza kwa njia ya utulivu, kufuata demokrasia. Sisi tunataka kuhakikisha ya kwamba hatuharibu demokrasia hiyo kwa kujiingiza katika mambo ambayo yanaweza kutupeleka nyuma.
Aidha, naibu wa rais aliyehudhuria ibada mchana wa leo katika kanisa la AIC Kiborokwa, eneo bunge la Ziwa katika kaunti ya Uasin Gishu, amemtaka mgombeaji wa kiti cha urais kwenye muungano wa NASA Raila Odinga na vinara wengine wa muungano huo kuheshimu na kukubaliana na maamuzi ya mahakama yatakayotolewa hapo Ijumaa.
Ni vizuri ya kwamba hata wale ambao walikuwa na matatizo na kukubali mambo ya uchaguzi wamefuata taratibu ya katiba, wameenda kotini, kesi itafanyika, itaamuliwa. Wananchi wa Kenya tayari wameshaamua viongozi wao na Kenya itaenda mbele baada ya mambo haya ya kesi.
Ruto ameelezea kuwa na imani kwamba mahakama itashikilia na kuthibitisha uhalali wa matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyompa Rais Uhuru Kenyatta ushindi.
We want to celebrate the maturity of our democracy, that this election was about issues, it was about national parties, and it is about the progress of our country.
Naibu huyo wa rais alikuwa ameandamana na viongozi kadhaa wa eneo hilo akiwemo mbunge mteule wa Kapseret Oscar Sudi na mwenzake wa eneo bunge la Soy Caleb Kositany. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.